Je, wewe ni mfanyabiashara na unahangaika namna ya kusafirisha mizigo yako kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe? Sasa Njombe Cargo ni kampuni pekee iliyopo mkoani Njombe ikiwa imesajiliwa kisheria inayotoa huduma za ufungaji na usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam kuelekea Iringa, Mafinga, Makambako, Njombe, Makete, Ludewa na mikoa mingine Tanzania. Huduma zetu ni za uhakika na za haraka. Pia kampuni yetu inafanya mawasiliano na wateja ili kuwapa taarifa juu ya mizigo yao pindi inapofungwa, kupakiwa, ikiwa njiani na hatimaye inapofika katika kituo husika. Ofisi zetu zinapatikana Njombe, mtaa wa Kwivaha, mkabala na Africa Guest House, au tupigie simu namba 0758 27 17 12 au simu namba 0755 06 52 73 au simu namba 0757 07 78 44. Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Kamata kwenye jengo la Bavaria, au tupigie simu namba 0763 17 98 35 au simu namba 0762 30 72 90. Kwa uhakika wa huduma bora na salama za usafirishaji wa mizigo yako, fika Njombe Cargo Express. Nyote mnakaribishwa.
Bunzi haya kama mlivyoona sasa wananchi wamechoma, lengo kwa ajili ya kuandaa msimu unaokuja kupanda mahindi tena.
Hii ni mbinu mojawapo ya mkakati wa utunzaji wa mazingira kwa kuepusha kuchoma moto mabua na mabunzi hayo ambayo sasa yamegeuzwa kama mbolea ambayo inatajwa kufanya vizuri katika zao la parachichi na kulifanya tunda hilo likubalike kitaifa na kimataifa, ambapo Bwana Mtitu anasema hiyo itaongeza tija katika uzalishaji.
Mimi kama mwanaharakati wa pambana na uharibifu wa mazingira nimefanya utafiti haya mabunzi kwenye kilimo cha parachichi, nimeona kwamba ni mbolea nzuri inayofaa kwa maana ya kuzalisha au kuongeza uzalishaji kwenye kilimo cha parachichi.
Sanjari na mabua na mabunzi ya mahindi, lakini pia Bwana Mtitu ambaye ni muhunzi amelazimika kubuni jiko linalotumia pumba za miti ya mbao ambazo zimekuwa zikitumika katika shughuli mbalimbali hususan kupikia, ikiwa ni miongoni mwa mbinu za kutunza mazingira.
Kwamba kazi yangu ni muhunzi, lakini vile vile ni mtaalamu mtengenezaji wa majiko mbalimbali. Niliona nimetembea mara sehemu nyingi katika mkoa wa Njombe katika kilimo cha mbao, watu wanapasua, lakini vile vile hizi pumba zikichomwa ovyo ovyo. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa kinanisumbua sana, kinaniuma sana kwa namna wanavyoweza kuharibu mazingira. Kwa hiyo nilienda kiwandani nikabuni jiko ili baada ya kuyachoma vile yaanze kutumika kwenye jiko, watu waweze kupikia.
Shughuli mbalimbali za kilimo na utunzaji wa mazingira anazifanyia katika kijiji cha Mkiu huko wilayani Ludewa katika mkoa wa Njombe na kufanikiwa kuzalisha zaidi ya ajira 100 za wananchi toka mikoa mbalimbali nchini, ambapo baadhi yao akiwemo Evangelista Mrilo na Ezekia Mtweve wanakiri kunufaika na ajira za mashambani
Mbalimbali sana, pia kusomesha watoto, pia hadi wenyewe tunajifundisha kulima parachichi.
Mimi mwenyewe pia tayari nina shamba la parachichi ambalo tayari nimeweza naanza kusomeshea watoto kupitia parachichi, kupitia mawazo ambayo amenipatia ndugu yangu Kisangani.
Christina Mbirinyi ni mke wa Bwana Ruben Mtitu maarufu kama Kisangani, ambaye anatoa wito kwa kina mama.
Kwa mwanzo anapoanza na hili shamba nikaa nampa changamoto nyingi, nasema bwana, haya maisha tunakoenda siko, ni kama hela unaipoteza. Lakini kwa sasa kwa kweli najivunia kuwa na mume kama huyu. Vile vile najivunia kama kata ya Lubonde tunawasaidia watu mbalimbali, tunasaidiana. Mtu unapomwajiri kwamba njoo ufanye kazi kidogo, anapopata kipato na yeye anafurahi na mimi pia nafurahi.
Changamoto ya soko la zao la parachichi kwa sasa inatajwa kutatuliwa, kwani idadi kubwa ya wanunuzi wanakiri kukosa matunda ya kutosha, ambapo mmoja wa wanunuzi hao Bwana Emily Nziku kutoka kampuni ya Season Orchards anasema.
Kwa kinachotufanya tuje huku mbali ni kwamba uhitaji wa soko. Soko ni pana na soko ni kubwa sana. Sasa inafikia kipindi sasa tunakosa mzigo pale Njombe mjini, inatulazimu kufika hata maeneo ya mbali kuweza kupata mzigo, kwa sababu soko linaturuhusu. Na kwa kiasi kikubwa soko ni kubwa, lakini mazao yamekuwa ni kidogo.
Mtitu na mkewe Christina kwa sasa wamekuwa ni wakulima waliofanikiwa, ambapo hadi hivi sasa wamefanikiwa kuzalisha miradi mingi ikiwemo ufugaji wa samaki, kilimo cha parachichi, uhunzi, mradi wa umeme wa maporomoko ya maji pamoja na kilimo cha miti ambayo imesaidia jamii inayowazunguka kujipatia ajira. Harakati zake za utunzaji wa mazingira zimemfanya apate tuzo huko nchini Uingereza, ambapo kutokana na jitihada hizo wamefanikiwa kujenga nyumba ya kisasa ndani ya shamba la parachichi lenye ukubwa wa ekari 100, kuanzisha miradi mingine, kusomesha pamoja na kupata fursa ya kupata mkopo katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini. Kutoka hapa katika kijiji cha Mkiu shambani kwa Bwana Ruben Mtitu mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.